Leo mada tulionayo ambayo tuko nayo mtaani ni mada ya mahusiano. Kipindi chetu ni kile kile Chokoza Fikra. Leo tuko mtaani na leo kitu ambacho tunakizungumza, tunataka tuzungumzie leo, imetokea kwamba mko kwenye mahusiano au mmeoana leo, wote mna kipato cha kawaida, yupi akitangulia kupanda juu, mahusiano hayo yatakuwa asilimia ngapi? Yanaweza kavunjika kabisa. Ni nani anaweza kaanza kuvunja? Akitangulia mwanaume kupata hela, ndoa yake itakuwa salama? Hayo mahusiano yatakuwa salama? Je, mwanamke akipata, ndoa itakuwa salama? Ni mimi nataka nikazungumze na wadau ambao watakuwepo na tupige nao story sana. Lakini leo nyuma ya kamera niko naye Tito Barama. Director wetu ni Lecho Dismas. Kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Asante.
Kwanza kwa jina naitwa Henry Angulile Mwakarago. Mimi mwanamke nampa asilimia 20, mwanaume asilimia 80.
Bwana we.
Sababu ni kwamba wanawake huwa hawaaminiki. Vya kwao ni vyao, vya kwetu wanaume ni vyetu wote.
Okay.
Ni kwa nini vinakuwa vya kwao ni vya kwetu na vya kwao ni vya kwao na vya kwetu ni vyetu wote? Ni sana mwanamke anapokuwa na kipato. Kwa mfano mwanamke anapokuwa na kipato, kile alicho nacho ni cha kwake, ni rahisi kukuacha mwanaume kwa asilimia nyingi, anaanza kuleta dharau ndani. Kwa mfano unakuta mwanamke anachelewa kwa sababu anajua mimi nina mtaji wangu na kazi zangu, kwa hawezi kufuata utaratibu wa mwanaume ndani. Umeona eh? Kwa ndio maana mimi mwanamke nampa asilimia 20, mwanaume 80. Lakini mwanaume hata afanye mambo mengine mengi, hata afanye uhuni wa namna gani, lakini atamheshimu mke pamoja na familia yake.
Okay.
Lakini mwanamke akianza kutoka nje huwa hana heshima ndani ya mume, hana heshima ndani ya familia.
Okay.
Kwa mimi mwanamke nampa asilimia 20, mwanaume 80. Na hiyo sababu ndo kama nilivyokuambia kwamba mwanamke akiwa nacho ni cha kwake, ukiwa nacho mwanaume ni chenu wote. Ni sana mwanamke hata angekuwa mbunge alafu mume wake we ni mwalimu.
Okay.
Yaani mimi napata mshahara 500,000, yeye anapata mshahara labda milioni 10. Anataka 500,000 yangu tule wote, ya kwake milioni 10 ni ya kwake yeye.
Swali zuri sana. Na hivi vyote vinakuja kwa mkupuo mmoja. Tuchukulie tu mwanamke anampenda sana mme wake na mwanamume anampenda sana anampenda sana mke wake, yaani kwa dhati. Umeona sasa, inapokuwa kwenye swala la kipato wanapolipata, kwa mfano bahati nzuri mwanamke amebahatia kupata kipato na anajua kabisa familia yetu wapi tulipotoka na wapi tunakokwenda. Mwanamke huwa anakuwa anakumbuka sana kuijenga familia,
Okay.
anakumbuka sana kujenga familia kwa sababu anajua mwanamume wangu kipato chake ni kidogo, lakini hapa wanaoteseka ni nani? Ni watoto.
Ni watoto.
Umeelewa? Ili kusudi watoto waonekane nao kwenye familia bora, lazima mwanamke aijenge familia ili kusudi ionekane ipo kwenye standard ambayo inatakiwa.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke mimi nampa asilimia 60,
Okay. Mwanaume 40.
mwanamume nampa asilimia 40. Kwa nini? Mwanamume kwenye kinapoanza kipato, kwanza mwanamume kipato kinapoanza kuingia, ili kuifahamisha familia yake haraka iwezekanavyo inakuwa ngumu kwanza.
Okay.
Umeelewa eh? Yaani na ule kwanza mwanamume na ile kitu kwanza umeme kwanza. Mimi kwanza nimetafuta, lakini lazima kwanza mrejesho mpaka uje kwenye mrejesho ina take time kidogo.
Okay.
Umeelewa? Tunaona kuna hiki kinaingia, hiki kinaingia, kinaenda, kinaenda, mwisho siku anasema mimi vipi mzee nini na nini. Ndio hivyo ataanza naye kuanza kubadilika. Lakini kwa mwanamke
Pokea tu kama okay.
kwa mwanamke inakuwa rahisi sana kujua mrejesho. Kufanya mrejesho ndani ya nyumba.
Okay.
Na mwanamume unaweza ukajua kabisa. Kwa sababu na mwanamke kama ataanza kufanya vitu fulani, mwanamume utajua tu mapema sana.
Unajua kirahisi.
Kwa sababu tunaona kuna vitu vinabadilika. Lakini sisi wanaume ni wasiri sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vyako nje pasipojua mke wako.
Na huenda kutakuwa kuna sababu ya usiri mpaka mtu anafanya usiri huu, huenda ni kwa sababu ya kuogopa kwamba mwanamke anaweza akafanya chochote hapo.
Hilo nalo linawezekana.
Okay.
Inawezekana kwa sababu mtu unapotoka kwenye hali ngumu alafu unakuja kwenye stage fulani, ili utoe maelezo moja kwa moja kwa mke wako, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, unajua kabisa kuna nini? Kuna kitu cha manufaa. Kwanza lazima kwanza uta back step.
Ili kusudi uangalie kwanza, je, kinachokifanya ni sawa?
Ni sawa.
Je, hiki kitu ni endelevu?
Huyu naye msimulia ni sawa kweli?
Nemsimulia ni sawa? Lakini kwa mwanamke kama kweli ana upendo kabisa, kila stage lazima kwambie.
Mambo vipi?
Shwari kaka, vipi?
Poa sana. Jitambulishe kwa majina.
Jina naitwa Peter John.
Okay. Nafikiri kwamba mada yetu umeielewa kwa uzuri. Mwanamke unampa asilimia ngapi na mwanaume unampa asilimia ngapi?
Katika swala la mahusiano, mwanamke sio kwanza wa kumpa asilimia nyingi na sio kumpa asilimia chache.
Okay. Aha.
Mwanamke unaweza kumpa asilimia hata 35
Okay.
na asilimia 65 zikabaki kwa mwanaume,
Zikaenda kwa mwanaume. Hivi inakuwa nini? Inakuwa ni kwa nini?
kwa sababu tukiangalia pande zote mbili, mwanamke kwanza kiulimwengu kwanza tumeanza kutangulia wanaume.
Okay. Sawa.
Wanaume ndio first, mwanamke sisi ni ubavu wetu tu.
Aha. Okay.
Kwa hiyo hata kidini unaambiwa mwanamke siku zote ni mdhaifu kwa mwanaume au mwanamke yupo chini ya mwanaume.
Okay. Sawa, nashukuru kaka kwa time yako.
Asante.
Asante sana mzee.
Sana, naitwa Dickson Julius Mwakiaba, branch manager wa Camel Oil.
Okay. Asante sana.
Niko Tunduma.
Sawa. Tuambie mada, najua umeielewa vizuri. Ni asilimia ngapi unampa mwanamke?
Mwanaume kwanza nampa asilimia 95, mwanamke nampa 5 tu.
5 tu. Kwa nini?
Wanawake mara nyingi tumeshaona mifano mingi sana Tunduma. Hata mkianza mmoja, ukimpa hata shilingi 1000 umpe 2000 afanye maendeleo, akipata tayari 10,000 sio tena mwanamke wako, maana anaanza dharau ndani, anakudharau hata mume yule hajui umetoka wapi naye. Kwa hiyo wanawake mara nyingi mimi wasiwaamini 100%.
Sawa mjomba, mimi nashukuru.
Asante sana.
Mwanaume akipata hela na mwanamke akipata hela, yupi ataanza kumnyanyasa mwenzie na unampa asilimia ngapi huyo ambaye atakuwa vizuri na ambaye atakuwa vibaya, asilimia ngapi? Kwa majina kwanza.
Kwa majina naitwa Betty Siame, niko hapa mtaa wa polisi.
Okay.
Yaani mwanamke akipata hela 90% ni lazima atamnyanyasa mwanaume 90%.
Hivi kwa nini?
Unajua sisi wanawake tukipata hela tunakuwa na tabia fulani hivi kujisikia. Yaani unamwona mwanaume hafai, unaweza ukamwacha hata siku hiyo hiyo ukipata hela.
Okay.
Na ndio maana unaona mara nyingi wanawake siku hizi wanakwenda mahakamani kutoa talaka kuwapa wanaume zao kwa ajili ya hiyo issue.
Acha bwana. Kwa tufanyaje hapa? Asilimia hiyo ndo 10 tu ndo ipo kwa mwanamke.
Ndio.
Hivi tufanyaje ili tuwe salama hapa?
Natakiwa wanaume na nyie mjitume ili at least mwanamke akikukoromea at least na wewe unakuwa na sauti kwa sababu tayari na wewe una pesa.
Unakuwa na kifua
Kwa hiyo hawezi kukukoromea kiasi hicho kwa sababu mwanamke anakukoromea kwa sababu anakulisha yeye, anakuvalisha yeye. Mwanaume siku zote inatakiwa ujitume. Ukijituma mwanamke hawezi akakunyanyasa hata siku moja.
Mbona sisi tunawatolea hadi mali, tunawavalisha, tunawajengea hadi nyumba.
Lazima mwanaume utoe mahari kwa mwanamke. Kwa sababu mimi nimezaliwa na wazazi. Wazazi hawawezi kukupa wewe bure, lazima utoe chochote ndio unichukue niitwe mke. Na
Hivi mimi nakuwa sijazaliwa na wazazi kumbe pale.
umezaliwa nao lakini unaitwa mwanaume. We ni Adam tu, mimi ni Eva.
Bana. Basi mimi nashukuru asilimia 10 zimepatikana kwa mama, na huyu ni mama akasema.
Mimi kwa jina naitwa Mzee Majogo ama Fulgence Henry Majogo.
Aha, okay. Asante. Baba, tuna mada leo katika kipindi chetu. Mada yetu inasema ni kati ya mwanamke na mwanaume ambaye atatangulia kupata kipato akiwa kwenye ndoa, ni yupi atatikisa hiyo ndoa na unatoa ni asilimia ngapi na kwa nini?
Aisee, kipato kama kikizidi kwa mwanamke ni tatizo, kwa sababu siku zote mwanaume ndio anayetafuta pesa, lakini ukipata nafasi kumruhusu mwanamke akapata kazi na baada ya kupata kazi amepata hela ya kutosha, mwanaume unatawaliwa bwana.
Okay. Aha. Bwana we.
Tena sio 50% tu, hizo ni 90% kwa mwanamke akipata hela anakutesa. Inageuka kwamba wewe unaolewa mwanaume pale sasa.
Kwa tufanyaje hapa ili tuwe sawa?
Hapo kwa kawaida afadhali kidogo iwe 50-50, kwa sababu kama yeye akiwa na senti kidogo na wewe ukiwa na senti kidogo hapo inatosha. Lakini yeye kama akiwa na hela nyingi alafu wewe una hela kidogo, lazima atakutawala tu.
Kwa hiyo wanaume tukazane sasa.
Yaani sisi wanaume tunatakiwa tupambane kulingana na utaratibu jinsi uliowekwa. Hii 50-50 iliyozungumzwa kidogo ina kasoro hii.
Asante mpenzi mtazamaji wa DSS TV, huyo ni baba kasema. Sasa kama baba kasema wewe unabisha.
Aliyoipata inatokana ni kwa muda gani, au alitafuta vipi, au ilikuwaje katika mazingira yake ya kutafuta. Pale ndo anaweza katikisa ndoa yake kutokana na kile kipato alichokipata. Tukija kwa mwanamke, mwanamke anaweza katikisa ndoa kutokana na Ile imani ambayo mwanaume amemjengea yule mke wake aliye naye. Umeshaona? Kwa sababu gani? Waga tunaamini mnavyokuwa wawili, mmoja anakupa tumaini la kutafuta ili muweze kupata kitu. Na baadaye mnavyokipata, mwenzako anavyokipata kitu, unaamini wewe ndio umepata. Sio amepata yeye, wote mmepata. Kwa hiyo katika ile ambayo unawaza kana kwamba wote tumepata, alafu unaona kuna utofauti fulani wa kile kitu mwenzako alichokipata, yani kana kwamba amefanya cha kwake cha kwake, chako chake. Umeshaona? Kwa hiyo pale inakuwa wewe unakuwa unajiuliza kwa nini inakuwa hivi. Kwa hiyo mimi naweza kusema mwanamke anaweza kamove kutokana na ile hali ya mume wake yeye mwenyewe alivyo. Umeshaona? Kana kwamba mimi nimeshapata, huyu mwanamume wangu yeye bado hajapata, na katika kupata kwake ni kiasi kidogo anachokipata, mimi kiasi changu ni kikubwa. Kwa nini nizidi kusubiri hii hali ambayo naiona? Yani nizidi kumpa mtu ambaye uhangaikaji wake ni mdogo. Mimi tayari nimesha move. Kwa nini nisifanye kile kitu ambacho mimi nikitafuta, nizidi kumeki mimi kama mimi, wakati mimi najiweza mimi kama mimi. Niachane na hii hali. Hapo muda huo ameshasahau kana kwamba waishasema utakachokipata basi ni changu au mimi ni chako nitakachokipata. Umeshaona? Ila kutokana na muda ambao ameshakipata yeye, ameshasahau mwenzie kana kwamba bwana, tujenge maisha yetu, tufanye kitu kujua maisha ya maisha yetu. Kwa hiyo unakuta mwanamke anaweza akamove, anaweza katikisa ndoa kwa sababu ya jinsi mume wake alivyomwamini, kwa sababu anaamini ni mtu ambaye wanashirikiana kimawazo, mipango yao, kila kitu. Kwa hiyo mwanamume anaweza ndo maana wanasema ndoa kuna muda fulani ikiyumba tu kidogo kimaslahi waga ni tatizo. Na pia inapoteza kabisa furaha kimaslahi. Ndio maana unaona kama hivyo mwanamke akisha move katika hali yoyote, hata baba kama kuna watoto huwa anawaza sio yeye tu, ndio mimi maslahi yameyumba, lakini kuna hii familia, ina maana ameisahau hii familia. Unaona? Ndio maana kuna vitu kama hivyo. Ndio maana mwanamke huwaga ni rahisi kuitikisa familia kuliko mwanaume.
Okay. Ni asilimia ngapi unampa mwanamke na ni asilimia ngapi unampa mwanaume?
Mwanaume kwa asilimia zake, tukisema mwanaume kumove katika hiyo hali akiwa amepata pesa ni asilimia chache sana. Kwa sababu naweza kusema asilimia 30 kutokana na hali ya sasa hivi. Ila wanawake wa sasa hivi ni asilimia nyingi sana, asilimia kubwa sana. Kama asilimia 70 hivi. Kwa sababu tunakuja kwenye hili swala sasa hizi kila mmoja anasema, tukichukulia masingle mothers. Umeshaona? Kila mmoja anasema single mother. Umeona? Single mother. Huyo single mother amekuwaje, amekujaje kuwa single mother? Kuna nini hapo nyuma? Umeona? Kuna vitu kama hivyo ndo ambavyo saizi kwa hali yetu ya sasa hivi, kwa ujana wetu, kwa na vijana jinsi ambavyo tunatafuta, vijana ambavyo tunahangaika, tunatamani tufikie malengo yetu tukiwa na wenzetu, lakini hii neno single mother waga inawashtusha wengi. Inatokeaje? Inakuwaje?
Mtu anakuambia ndoa kitu gani bana?
Ndoa kitu gani? Walioweka ndoa wana maana yao. Umeona? Ili iwe hivyo, ina maana kile kitu ambacho umesema wewe ni cha kwako, basi ndo maana yake ndoa. Kaa nacho, kitunze, uishi nacho, upambane nacho, uhangaike nacho, ili baadaye kile usikie furaha ya kuwa nacho kile kitu ambacho unacho, ambacho ndo maana yake ndo ndoa. Kwa sababu gani? Ndoa imepunguza vitu vingi. Inakujengea uaminifu. Kana kwamba yule mtu uliye naye uzidi kumwamini, kana kwamba huyu ni wa kwangu, nimekaa naye. Umenielewa? Kwa hiyo unakuwa una imani kuliko kusema yani mkavutana vutana tu mkaishi. Mshanielewa? Mkiishi pale ndo yale maneno yanatokea. Ah, yule hivi, yule hivi, lakini pale unapomuita mtu mume wangu, mke wangu, mnakaa nyumbani wawili, unafurahi, umeona? Unakuwa una enjoy, basi pale ndio inakuwa ndo ndoa. Ila kwa sasa hivi tunabadilisha kana kwamba ndoa ndoano, kutokana na sisi ambavyo tunajipeleka. Yaani tunakumbatia vitu ambavyo sio vyetu sisi. Yaani tunapenda kuwa kwenye hali fulani lakini sio wakati wake. Umeona?
Mimi nashukuru sana kaka, asante kwa muda wako.
Ndio, nafurahi, nashukuru pia. Ni swali zuri kwa jamii ambalo mnaliuliza, linajenga kutokana na sisi hali ambayo tunaiona vijana tunayapitia. Ndio maana leo hii mtu unakuwa una uwezo wa kuelezea jamii kana kwamba vijana wenzangu inakuwaje katika hali hii. Umeona? Kwa hiyo unavyoona umekutana na kikwazo kama hicho, cha kwanza usipende kujaji kutokana na ile hali ambayo yule mtu wako ambayo ameipitia. Jaribu kuanza kujiuliza ni kwa sababu gani imekuwa hivi. Huenda ikawa tunasema changamoto huwaga ni fursa. Usipende kuikataa changamoto.
Ikubali kwanza, ifanye kama fursa, baadaye uweze kama kutatulia mambo yako mengi ambayo ulikuwa yanakukaba katika muda huo.
Anajipa asilimia ngapi na wengine wakina mama? Mama, karibu kwa majina, jitambulishe.
Kwa jina naitwa Zainabu Martin Siame.
Okay. Ni mada yetu ni kwamba tunataka kufahamu kwenye mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, atakayetangulia kupata kipato, yupi ataleta usumbufu kwenye ndoa?
Anayetangulia akipata kipato kati ya mwanaume na mwanamke, mwanamke ana matatizo sana. Anaanza ujeuri kwanza, hamtii mwanaume ndani ya nyumba.
Okay.
Kisa amepata hizo hela.
Na ni urahisi ni kwa nini? Kwa nini wakina mama wanausumbua na kwa nini wakina baba hawawezi kusumbua?
Wakina mama wengi wanakuwa hawamjui Mungu.
Okay.
Kuto kumjua Mungu ni tatizo.
Okay.
Maana Biblia inasema enyi wanaume muishi kwa akili na wake zenu.
Na wanawake. Okay.
Naye mwanamke amtii mwanaume. Sasa mwanamke mara nyingi akiwa akipata hela anataka awe juu ya mwanaume.
Okay. Ule utii unapotea.
Unapotea kisa amepata hela.
Okay.
Mara anaanza michepuko mke wa mtu bila utaratibu. Kitu ambacho hakitakiwi kabisa.
Na ni asilimia ngapi unampa katika zile 100, mwanaume anachukua asilimia ngapi na mwanamke anachukua asilimia ngapi?
Mwanaume anaweza akachukua 100% zote.
Zote. Wakina mama nyewe hampo.
Labda huyo mwanamke anaweza kawa yupo akiwa mwaminifu, akiwa ameokoka na mjua Mungu.
Eh. Okay.
Lakini wanawake wengi wamekuwa sio waadilifu, wameifuatisha sana dunia, hawatii waume zao, wamekuwa wahuni.
Okay.
Kitendo hicho mimi kama mwanamke sikipendi. Mtu ameolewa anakuwa na mchepuko nje ya ndoa, anakuwa na maana gani?
Dada, karibu kwa majina.
Naitwa Justina Christopher.
Wewe rafiki yangu sana. Habari ya siku kwanza.
Salama sana sana, mimi rafiki yako sana sana sana.
Tena zaidi ya sana. Toka kitambo enzi hizo.
Umeona eh?
Hebu niambie kwanza kabla hatujaingia kwenye mada yetu huko. Hebu niambie kipindi hicho time yetu tumefahamiana mimi na wewe nikiwa nauza sukari. Maji wapi huko kitambo hicho, yani tuko mle. Hebu niambie kwanza.
Ah, kitambo kishenzi, enzi za Kanani.
Sana. Sawa, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana rafiki yangu. Leo tunataka tupige story. Kwenye maisha mwanamke na mwanaume ambaye atamzidi mwenzie kipato, ikiwa wote mkiwa mko hali ya chini, lakini kuna mwingine akamzidi mwenzie kipato, ni yupi ambaye ataanzisha kelele mle ndani, au yupi atakuwa wa kwanza kuivuruga hiyo ndoa isiwe ndoa tena?
Kwa mwanaume na mwanamke wakipishana mafanikio, kama mwanamke akifanikiwa kumzidi mwanaume alafu mwanaume asitimize wajibu wake, mwanamke ataharibu ndoa. Yaani always iko hivyo.
Okay.
Mimi nikiwa na pesa, wanawake wanasemaga hela ya mwanamke ina mambo mengi.
Yeah, okay. Hapo sisi hatuna mambo mengi.
Hela ya mwanamke ina mambo mengi. Sawa eh? Tunaweza tukawa tunafanya kazi wote. Wewe unapata 200,000, mimi napata milioni. 200,000 yako wewe ni lazima itahudumia mahitaji ya nyumbani, lakini milioni yangu mimi hauwezi kuigusa.
Kwani hapo tunafeli wapi hapo?
Haina kufeli, ndo iko hivyo.
Kwa nini wanawake inakuwa hivyo na kwa nini?
Ndo iko hivyo. Ndo iko hivyo. Sijui, labda kwa sababu nyinyi mmeumbiwa kula kwa jasho.
Ndio mlivyo umbwa. Kali sana.
Kweli kweli kweli.
Asilimia ngapi unampa mwanaume na asilimia ngapi unampa mwanamke?
Kwa asilimia 75 mwanamke ataharibu ndoa. Akiwa na pesa nyingi kuliko mwanaume, mwanamke anaharibu ndoa.
Okay.
Ni wanawake wachache sana ambaye anaweza akawa na pesa kupita mme wake na akamheshimu.
Okay.
Wachache sana.
Kwani heshima na pesa vinaingiliana wapi hapo sasa? Vinaingilianaje hapo?
Nikisha kuzidi nimekuzidi tu.
Yani hadi ule wanaume wangu.
Can't tell me anything. Nikikuzidi nimekuzidi, huwezi ukaniambia kitu.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, usikubali ukiwa nyumbani kama wewe mwanaume usikubali kuzidiwa, kwa sababu unazidiwa kila kitu.
Tafuta hela. Ukiwa mwanaume unatakiwa utafute hela, uwe kichwa. Unajua maana ya kuwa kichwa? Unatakiwa uwe kichwa. Ukiwa kichwa manake una masikio usikie, una pua unuse, una mdomo useme, una macho uone, ndo kuwa kichwa. Mwanamke ni moyo tu, anasukuma damu basi.
Bana, huyu ni rafiki yangu toka kitambo, tunafahamiana vizuri. Kwa hiki anachokisema ndio hivyo hivyo imekaa. Baba, karibu, jitambulishe kwa majina.
Kwa jina naitwa Elpidius Evod Tarimo.
Okay, asante.
Ni mwana mtaa wa Custom.
Asante. Mada yetu najua umeielewa. Mwanaume na mwanamke, yupi ambaye unampa asilimia kubwa?
Mimi asilimia kubwa nampa mwanaume akiwa na pesa, wametoka kwenye hali ya chini ya umaskini, mwanaume akamiliki pesa, analinda ndoa zaidi kuliko mwanamke. Lakini mwanamke mtoka hali ya chini na mwanamke akiwa ndio anamiliki pesa, anayumbisha hata ile ndoa, maana yake anamdharau hata ule mume aliotafuta wote kwa sababu ya.
Okay, asilimia ngapi tunampa?
Mimi natumaini mwanaume anaweza kulinda ndoa kwa asilimia 70, mwanamke ni 60, ni 30
30 tu. Nashukuru sana baba, asante sana.
Haya, asante.
Asilimia kubwa unakuta watu waishafanya mawasiliano na wanawake wengi, mfano midogo. Mahusiano sio mawasiliano na wewe. Mwenyewe umeshashuhudia kuna watu washasomesha hadi watu wa kike hao.
Okay.
Wakiwa kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano.
Wakasomesha hadi wakaenda mavyuo huko. Lakini mwisho wa mwisho akifanya tathmini hapo iliyopo sasa hivi yani ni wachache ambao walipata kuolewa na wale bwana zao.
Okay.
Kwa hiyo ni mifano ambayo tunaiangalia midogo midogo kwamba hawa watu sio watu wazuri.
Mwanamke tunampa asilimia ngapi ukiwa naye kwenye ndoa kwamba akipata akiwa wa kwanza yeye kupata kipato, kuna asilimia ngapi unampa mwanamke kwamba anaweza mahusiano yakawa salama?
Hata 10 tu.
10 peke yake.
10 peke yake. Kwa sababu mwanamke bwana, kwanza mwanamke kwa kipindi hiki wanahitaji wao watawala.
Okay.
Sasa ndio maana tunampa asilimia ndogo kwa sababu akiwa na hela anataka kutawale tu. Ndio maana tunampa 10. Kwamba hawa 10 labda angalau kidogo ndio anaweza kana heshima kidogo ya kusema sasa huyu ni mume nimempata. Nikipata chake changu changu chake, lakini asilimia kubwa hapo katikati wote hapo.
Asante mjomba, jitambulishe kwa majina. Mimi nashukuru.
Kwa mimi kwa moja naitwa Jafet, naitwa Mwijala.
Asante sana. Nashukuru sana. Ni kwamba tunataka kufahamu asilimia ya mtu ambaye atatangulia kupata kipato, wote mkiwa kwenye ndoa, kati ya mwanamke na mwanaume, ni yupi atakuwa wa kwanza kuvunja mahusiano au ni yupi ataendeleza mahusiano?
Wa kwanza kuvunja mahusiano ni mwanamke, ndo anayetangulia kuvunja mahusiano. Mwanaume anaendelea kuwa vile vile.
Okay. Kwa nini?
Mwanamke akisha, yani mwanaume niseme mwanaume akishapenda ameshapenda. Na ndio maana alikuwa hana kitu akaamua kumchukua yule mwanamke. Si alikuwa hana kitu chochote. Ndio maana hakumchukua akiwa na kitu.
Okay.
Amemchukua akiwa vile vile, lakini mwanamke na anaendelea kuishi naye vile vile. Na hata kama kifanikiwa atakuwa vile vile.
Okay.
Lakini kwa mwanamke mimi natoa asilimia 99.
1% tu ndo unampa nani
mwanamke? Nampa 1%.
Blaza.
Mimi nakuhakikishia mwanamke nampa 1% tu.
Kwa hata leo ikitokea una mke ndani akipata kipato cha ghafla hapa basi.
Mwanamke mimi simwamini, nakwambia mwanamke simwamini hata nukta. Mwanamke simwamini, nimekwambia mwanamke simwamini hata kidogo kwenye maisha yangu. Yaani kwa mimi nazungumzia. Mwanamke simwamini. Mwanamke ni mwanamke ambapo hana kitu. Chukulia tu leo imetokea tu Zari sijui kapewa ubalozi labda wa kitu fulani, kashika tu milioni kadhaa. Mimi nakwambia hivi, cha kwanza utajua wajomba zake zaidi ya 100.
Okay.
Alosoma nao sijui elfu ngapi, wote utawajua. Majirani sijui mtoto wa mjomba sijui mtoto wa nani watakuwa hivi. Lakini akiwa hana kitu utamjua baba yake na mama yake tu. Akishapata ndugu utawajua wengi sana, tena wa kiume.
1% tumeipata hapa.
Mwanamke mimi simwamini hata kidogo.
1%
Mahusiano hapo hapo na ndoa itavurugika hapo hapo akishapata. Mwanamke ni mzuri pale tu ambapo hana kitu.
Ese safi.
Kwa majina?
Naitwa Makrini Martini Mwakioma.
Okay, asante sana blaza. Mada yetu nadhani utakuwa umeielewa vizuri kwa maana kwamba tunazungumzia ni asilimia ngapi mahusiano yanaweza kawa salama kati ya mwanamke na mwanaume akipata kipato.
Ise asilimia upande wa mwanaume na mwanamke. Aise, mwanamke analetaga shida sana endapo atapata pesa.
Okay.
Tofauti na mwanaume. Mwanaume akipata pesa anaweza akaimiri.
Okay.
Na anaweza akaendesha familia yake vizuri tu. Lakini mwanamke akipata pesa huwa ni wepesi sana kubadilika. Na huwa wanashawishika sana. Tofauti na sisi wanaume.
Okay.
Na endapo mimi naweza nikabadilika labda vitabia vidogo vidogo, lakini bado familia yangu nitaijali.
Okay.
Lakini kwa upande wa mwanamke, aise, ndoa kuimiri inakuwa ni vigumu sana.
Okay. Asilimia ngapi unampa mwanamke na mwanaume unampa asilimia ngapi?
Aise, kwa upande wa mwanaume naweza nikampa asilimia 70.
Okay.
Za kuweza kuendesha familia yake na pamoja na mke wake na ndoa ikaendelea vizuri tu.
Okay.
Lakini kwa upande wa mwanamke ni asilimia 30.
Nashukuru sana kaka.
Asante sana.
Asante sana kwa time yako.
Okay, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Olita Godwini.
Okay.
Hiyo mada.
Kwa kweli ndani ya ndoa atakayewahi kupata hela kati ya mwanaume na mwanamke, anayeleta shida ni mwanamke, asilimia kubwa.
Kwa nini?
Katika 100% wanawake ndo wasumbufu.
Hivi kwenye asilimia, yani asilimia zote mwanaume umpi hata asilimia, mwanamke umpi hata asilimia hata moja?
Mwanamke nampa 20%, mwanaume nampa 80%.
Okay. Hivi kwa nini wanawake huwa mnasumbua?
Ehe.
Yaani hela huwa nyinyi na hela kuna uhusiano gani?
Sio kusema kuna uhusiano wetu sisi na hela hamna. Hatuna uhusiano sisi na hela bwana. Tuna uhusiano sisi na wanaume.
Kwa nini huwa mnasumbua mnapopata hela?
Ehe. Tunapopata hela, yani mwanaume asipokuwa na hela, afu mimi nikatangulia kupata hela, au raha mimi wewe nakuacha ndani, afu mimi ndo natangulia kutoka, nikatafute hela afu nikulishe wewe, inakuwa ni ngumu sana. Naweza nikakuvumilia kwa miezi michache sana.
Okay.
Ehe. Ukiendelea kubaki nyumbani wewe kutokupata hela, mimi ni mwanaume mwanamke, afu wewe ni mwanaume unabaki nyumbani, mimi naenda kutafuta hela na kukuta kitandani, au wewe nakukuta nyumbani. Asilimia kubwa yani kuna asilimia fulani hivi inashuka, unakuwa yani sio mwanaume tena, unakuwa ni mwanamke. Inabidi ndio.
Ile jinsia inabadilika pale ba mtu anakuwa mwanamke. Mama.
Jinsia haibadiliki, inabaki pale pale. Hata
Ile heshima, adabu na nini.
ndio, kwa sababu wanasema mwanaume anatakiwa atafute, si ndio? Mwanamke anazaa kwa uchungu. Kwa pale tunapobadilishana tena, mimi mwanaume, mwanamke naenda kuzitafuta hela, wewe unabaki pale nyumbani, unakuwa kama mwanamke. Inabidi kuna mamlaka fulani ninayo yachukua mimi kwako. Mimi si ndo naenda kutafuta hela, wewe nakukuta nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo heshima inashuka. Ila mwanaume kumvumilia mwanamke asiyekuwa na kazi hata miaka 40 inaweza ikapita, unamvumilia.
Okay.
Lakini sisi wanawake kumvumilia mwanaume asiyekuwa na hela ni ngumu sana. Tena kwa miaka ya saizi kwanza, hata wazazi wenyewe wanauliza, si ndio? Mwanaume anafanya kazi gani? Ehe, si ndio?
Kazi kwanza, mambo mengine baadaye.
Ehe. Mambo mengine mzazi tu mwenyewe anauliza, mtoto wangu, hey, vipi huyo mchumba uliopata anafanya kazi gani? Au ana biashara gani?
Anajiweza au ndo
Anajiweza au vipi? Ukimwambia anajiweza, wanafurahia. Ni mtoto wa nani kwanza? Lakini unasema sijui anashinda stendi. Anashinda stendi mwanangu. Mama. Yaani wewe mwenyewe unaona kigugumizi fulani kwa wazazi wanapokuuliza hayo maswali.